Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Serikali ya Tanzania imesema kuwa haitawashawishi wawekezaji wa bidhaa za gesi nchini kuendeleza jitihada za kutafuta gesi katika ukanda wa pwani tena, na badala yake makampuni hayo yaliyopo nchini yanayojitayarisha katika kuandaa na kuendeleza jitihada za upatikanaji wa gesi nchini yahamie nchi kavu. Hayo yameelezwa leo na naibu waziri wa nishati na madini anayeshughulikia masuala ya madini, Mheshimiwa Stephen Masele, wakati akisikiliza maendeleo ya uwekezaji katika ugunduzi wa gesi ukanda wa pwani ya Tanzania unaofanywa na kampuni ya Statoil, ambapo makamu wa rais wa kampuni hiyo Bwana Tim Dodson naye alieleza kukubaliana na kile kitakachoamriwa na serikali ya Tanzania kuhusu swala la uwekezaji.
Gesi inayotafutwa kwenye pwani ya kusini, Lindi na Mtwara, mipango ya kuendeleza kwa maana development ya LNG plant ni vizuri yote ikafanyika nchi kavu, na tuna discourage kufanya mipango hiyo baharini kwa sababu itakuwa na manufaa machache kwa taifa kuliko ikifanyika nchi kavu. Kwa pamoja na mambo mengine, hilo ndo sehemu kubwa ya jambo ambalo tungependa mlielewe.
We can agree with you on how you would like this to be developed, where you would like it to be developed.
Tuendelee na Kurasa. Wizara ya Maji nchini Tanzania imesema kuwa bado swala la udhibiti wa rasilimali za maji ni changamoto ambayo inakabili nchi, swala hilo likiambatana na lile la namna ya kudhibiti maji taka katika miji yake. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji nchini Tanzania, Mhandisi Bashir Mrindoko, alikiri hilo baada ya maswali yaliyoulizwa na waandishi wa habari mapema leo wakati wa kusaini mkataba wa kampeni ya kitaifa ya usafi wa mazingira, huku swala hilo bado likiwa changamoto katika miji mingi nchini Tanzania.
Mimi nadhani tusishindwe kabla hatujaanza bwana. Unatuambia kwamba tunaenda huko wakati huku mambo sio mazuri, tusishindwe kabla hatujaanza. Nadhani ni kurekebisha tu, na vinatakiwa viende pamoja kwa kweli. Hakuna cha kumtangulia mwenzie, vyote vinatakiwa viende kwa pamoja. Maji safi yapatikane, usafi wa mazingira uwepo, maji taka yanayopatikana ya tupo vizuri, sio yaachwe yanazagaa. Kwa hiyo vyote vinaenda pamoja kwa kweli. Unapoleta maji masafi unajua kabisa kwamba yatatoka maji taka. Kwa hiyo lazima hiyo mipango iende pamoja.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva wa pikipiki za miguu miwili maarufu kama bodaboda jijini Dar es Salaam wamesema kuwa kamwe swala la uvaaji wa helmeti au kofia ngumu halitofanikiwa kwa abiria wanaotumia usafiri huo kutokana na abiria hao wenyewe kupinga jitihada za uvaaji wa helmeti. Hayo yameelezwa na madereva hao wakati walipohojiwa na Kurasa kuhusu swala zima la kuvaa helmeti au kofia ngumu kwao na kwa abiria wao, ambapo maswali hayo yaliwafanya kutupa lawama zote kwa abiria.
Kisha kama dereva anakuwa na helmeti hizi mbili, wale watumiaji abiria anakuwa hapendi kuvaa ile helmeti ya pili. Unaamua tu iache kama kijiweni au nyumbani. Kwa sababu hata hapo kwenyewe anakuwa haivai, na kuna madereva wengine pia hawazingatii, anakuwa pikipiki yake hana hata helmeti, hana hata side mirror, anakuwa lile la kwako ndio anakuwa kila saa anakuja kukuazima. Kwa hiyo unaona bora tu uliache hata nyumbani kwako, ili ukipata abiria ambaye anakuwa ni wa permanent kila siku wa safari ndefu, ndio wewe unakuwa nao kwa muda ule ambao unamchukua yule.
Sasa ndio kumwambia abiria vaa helmet, abiria kagoma, na wewe kutokana kwamba ndo unaanza kazi na upo kazini na yule abiria kutegemea anaenda mbali, itabidi tu umchukue, lakini unapokamatwa inakuwa ndio una makosa. Kwa hiyo ingetokea sheria kwamba hata yule abiria anayekataa kuvaa helmet kuwe na sheria ya kumbana na yule abiria anayekataa kuvaa helmet.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.